The playlist.
SALLAM, umeonekana kwamba unapenda sana ile beach life, yacht life, maisha fulani hivi ya kizazi nini, cigars, na wengine wanaenda mbali mpaka wanasema toto, liquors, kinywaji fulani hivi ambacho pia kingine umeonekana unakunywa ni kinywaji cha Virginia Black cha Drake.
Yep.
Na kuna story nikaisikia sikia kwamba kwa sababu SALLAM usimuone na kunywa kunywa tu kile kinywaji hivi hivi, kuna mpango wa collab ya Drake na Diamond. Hiyo plan kweli ipo?
Actually, siwezi kusema plan ambazo kila kitu has happened for reason actually. Kama uliona Belaire alivyoingia, I started with Belaire and then Rick Ross came through.
Yeah.
So hizi ni kampuni ambazo zinafanya, lakini zinapokuja sasa kwenye barter trade ya biashara ndipo tunapokuja kwa mimi na msanii wangu, na msanii wangu anahitaji hiki na nyinyi kama nyinyi mnahitaji promotion kwa huku, basi promotion inabidi iende katika kibiashara. Kwa hiyo that's normally goes like that. So anything
Inakuwa kizazi hivyo, au sio?
kiza inawezekana popote na A na B yote hiyo.
Na sasa hivi pia naona ni Bumbu. Sasa hivi naona Bumbu, Lil Wayne anahusika.
Yeah. They went for sure, yeah.
Hiyo ni collab ambayo ipo tayari.
Actually yuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo siwezi kusema ameshakubali, lakini yuko kwenye mazungumzo na nyimbo iko tayari obviously, ambayo inatakiwa iende ingizwe vocals na at the same time ndio hivyo hivyo inaenda kibiashara.
Okay. Ndani ya mwaka huu.
Definitely ndani ya mwaka huu.
Ile ya Rihanna, kulikuwa kuna hizo story ya Rihanna imekaa kimya muda mrefu sana.
I mean, kila kitu kuna project zake ndugu yangu.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu anaweza Rihanna mwenyewe mpaka sasa hivi hajatoa nyimbo. Sio sisi.
Sawa. Acha tuzungumze hii story ambayo sasa hivi ndio ipo kubwa sana na kila mtu anataka kujua nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
Jana mlikuwa mna kikao na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA.
Ndio.
Kwanza wito ulikuwa ni kuhusiana na nini na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale?
Actually wito ulikuwa ni kuhusiana na kuwa kuna malalamiko ya Rich Mavoko. Sasa kujua malalamiko gani, wanasema malalamiko ya kimkataba. Kwa hiyo ni mkataba ni mrefu na una page 10. Kwa hiyo hatujui ni malalamiko yapi. Kwa hiyo wakasema tupange kikao kingine tuonane nao baina ya Rich Mavoko na upande wetu. Tukasema sawa, inawezekana.
Oh yeah.
Hiyo ndo kilichopo hapo. Kwa hiyo sasa tunasikiza, sababu mkataba ni mrefu, hatujui malalamiko yake ni malalamiko gani obviously.
Oh yeah.
Yeah.
Na kuhusiana na hiyo issue ya BASATA hapo, inaonekana kama vile Mavoko amepewa adhabu kubwa sana, ni kama vile ananyonywa, anaonewa na vitu vya namna hiyo. Hajatoa ngoma muda mrefu sana toka ametoa ngoma ya Rudi huko na Patoranking, almost 10 months, kama miezi 10 hivi. Amekaa kimya, hajaonekana onekana sana WCB. Mara ametoa ngoma inaitwa Happy, ambayo hiyo Happy iko kwenye channel yake ya YouTube, lakini hajapata support sana
Una uhakika hajatoa nyimbo? Unakosea hapo, sio channel yake ya YouTube, channel ambayo iko chini ya WCB.
kwa sababu imeandikwa Rich Mavoko pale, ndio maana mimi nimesema ni yake.
Kwa sababu Rich Mavoko mpaka sasa hivi ni msanii wa WCB.
So hajatoka WCB kama story unavyozisikia.
Nasema nachozungumza ambapo ni mkataba uliopo, Richard Mavoko ni msanii wa WCB mpaka sasa hivi tunavyoongea, na pato lake lote linapitia WCB na anachukua pato lake kupitia WCB.
Okay, sasa kwenye hiyo ngoma ilivyotoka mfano ya Happy, mbona haikuwa na support kama vile ilivyokuwa mwanzo? Lakini pia unasema ni msanii wa WCB, pale juu kwenye bio yake ya Instagram alifuta ile signed under Wasafi WCB, na watu wakaona kwa sababu amefuta yeye anajiondoa WCB.
Hata Lil Wayne alijiondoa Cash Money kwa muda karibuni miaka 7. Lakini kimkataba alikuwa bado yuko Cash Money na biashara yake ilikuwa bado Cash Money inapitia na inaenda kwake. Kwa hiyo that is normal.
So Mavoko yuko WCB kimkataba, lakini kiusanii na nini na nini hayuko WCB.
Kimkataba definitely. Kiusanii bado yuko, ndio maana nasema hivi bado kiusanii yuko WCB.
Kwa nini sasa anaonekana haroll sana WCB, haonekani kwenye shughuli mbalimbali?
Ni maamuzi yake sasa. Huwezi kumpangia. Kwa sababu ndio maana mkataba unamruhusu mtu kufanya chochote anachotaka, sababu ana maisha yake baada ya muziki.
Lakini MBOSSO amepewa gari, Lavalava amepewa gari kama
Hata Rich Mavoko alipewa gari.
tukwai kuona, niliwahi kuona ile nani inaitwa, ilikuwa ni Mark X nyeusi ya Harmonize na RAV4 nyeusi ya Rayvanny.
Yeah. Rich ni mtu ambaye hataki kuposti vitu vyake, hataki kushare vitu vyake, lakini alikuja na alipatiwa gari kama kawaida kama wasanii wengine.
Lakini gari gani?
Sijui sikumbuki gari gani, lakini alipatiwa gari.
Au kinani kiviti alipewa.
Hapana, sio Vitz. Alipatiwa gari ambayo aliitaka yeye, kwa sababu at the end of the day sio kama kila mtu anapatiwa gari bure.
Oh yeah. Kuna makubaliano.
Kuna makubaliano, bwana mimi nataka gari ya kiasi fulani. So kwa hiyo unachagua gari mwenyewe unayohitaji. At the end of the day hela yako itakatwa katika mazingira ambayo kipato chako kinaingia, lakini sio kwa kwa muda wote wakati. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu anataka gari gani. Kwa hiyo yeye alichagua gari ambayo yeye anahitaji.
Oh yeah. Okay.
Ya thamani ambayo anaitaka yeye. Kila mtu anachagua kwa thamani anataka yeye. Yeah.
Kuna story ambazo zilikuwepo kwamba alivyokuwa ameshiriki ngoma ya msanii mwingine na hiyo ngoma ikawa imetoka kwenye hiyo collabo, ikaonekana kama vile amekiuka taratibu za lebo ambayo ni WCB, na kama vile kuna adhabu ambayo akawa amepatiwa na akaambiwa tu kwamba oya, wewe kausha, tutakuita, lakini ndo mazima hivyo.
Actually hamna, hajawahi kugawa adhabu hata siku moja Rich, hiyo ya kwanza. Alafu kwanza tuweke wazi kabisa from beginning, nadhani mingi ingekuwa rahisi zaidi.
Yeah.
Rich Mavoko, WCB pale label president ni Diamond Platnumz.
Oh yeah.
And then kuna board of directors ambao ni watatu ambaye ni mimi, BABUTALE na Fela.
Fella. Yeah.
Kwa hiyo kuna open rooms ya kila mtu kuleta msanii wake anayetaka kumleta. Kwa hiyo msanii wa kwanza Diamond alimleta msanii wake ambaye ni Harmonize. Tale akamleta msanii wake ambaye Rich Mavoko. Mimi nikamleta msanii wangu ambaye ni Rich Mavoko, ambaye nililetewa kupitia AY.
Mlikuwa Uganda, naijua hiyo story.
Okay, kwa hiyo tukisema kuwa WCB ilimfuata Richard Mavoko tunakosea.
Yeah.
Kuwa Rich Mavoko, unakumbuka story yote kuwa alianza Uganda akataka kuwa manage na AY. AY akasema mimi siwezi kumanage kwa sasa hivi, ila nikuitie manager wangu niangalie mnaweza kuangalia kwenye terms gani.
Yeah, ninayo sauti hapa by the way.
Exactly. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi.
Yeah.
Akaja nyumbani Rich, tukakaa tukaongea, ilichukua muda. Ikafika kuna wakati akasema bana, naona inachelewa. Nikamwambia ngoja niongee na wenzangu wa WCB, in a sense bora uwe signed kwenye WCB kwa sababu sasa hivi at least katika miendo yako ya kuimba ina fit na wale wenzako pale, itasaidia katika kuwepo katika pale.
Yeah.
Kwa hiyo nilichofanya nikaongea na Diamond, lakini wote kwanza kwa muda mfupi wali delay kwa sababu kama Diamond alisema kuna wakati Rich alitengenezewaga beef na mimi.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa mimi sinaga beef na mtu yeyote kama unavyojua kazi zangu. Sinaga beef na mtu. Kama yeye yuko willing, mimi sina tatizo kama ni wewe umependekeza aje, kwa sababu kila mtu ana option ya kuleta msanii wake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemrequest Rich Mavoko aje pale kwa sababu nilisema okay sawa, kwa sababu AY kaniletea na AY kaniaminisha kwa it's all good na kila kitu sawa. Kwa hiyo kilicholetwa pale ni kuwa Rich alivyokuwa pale akasema bwana mimi nataka kunatoa nyimbo yangu, nataka niitoe. Nikamwambia kwenda kwa haraka hivyo unavyotaka haitowezekana. Tusubirie tuende kwa muda. Akasema basi mimi ngoja sijasikika siku nyingi, ngoja nitoe nyimbo yangu. Akatoa nyimbo yake. Sikumbuki inaitwaje jina. Alitoa mwaka 2016 nadhani. Akatoa nyimbo lakini haikufanya vizuri yoyote. Kwa hiyo nikamwambia, ikawa at the end of the day akawa akasubiria pale, akasema bwana akarudi.
Yeah.
Kurudi baadaye nikamwambia wenzangu wakubali, tukadraft mkataba, akapewa, akakaa nao kama wiki moja. Baada hapo akarudi akasema bwana mimi niko tayari, willing kufanya kazi na ndio tulivyo kwa sign. Ndio ilikuwa ndio iko hivyo.
Yeah.
That's the whole story. Yeah.
Sasa kwa nini vitu vimeenda mpaka labda hivyo BASATA na nini, anaonekana kama vile WCB haimtendei haki? Kwa sababu kwenye hiyo story ambayo kuonekana kama vile yeye na Diamond walikuwa wana issues, wana shida, wana beef na nini, ilionekana kama vile Rich Mavoko mwanzoni kabisa, kama unakumbuka ile June 2, 2016 wakati Rich Mavoko anasainiwa WCB, na ikumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya Alhamis.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi nikafanya naye interview siku mbili baadaye ambayo ilikuwa ni tarehe 4 June 2016, na sauti nayo hapa nitaicheza.
Yeah.
Watu waliona kwamba kama vile Mavoko anachukuliwa WCB ili kwenda kupotezwa kwa sababu ana shida na Diamond, anaonekana huyu ni threat.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi WCB achukue apotezwe.
Yeah. Nikuulize swali. Baada ya Rich Mavoko kuchukuliwa WCB, uliona alipotezwa au alizidi kwenda juu?
Alitoa Imebaki Story ikafanya sawa sana, baadaye akaja akatoa Kokoro, akaja akatoa Rudi na Pato Ranking pale graphic ikawa imepanda kwa sababu kafanya collab na Pato Ranking na nini.
Alitoa Sheri, alifanya vizuri, alifanya na Harmonize Show Me, nyimbo ilikuwa wimbo wa taifa kabisa.
Toka ametoa Sherry na Fid Q ikaenda makolabo kibao, Mpe Habari na Stereo na wengine wengi.
Makolabo kibao, Mashairi mpe habari na stereo na nyimbo ambayo zingine na mpaka sasa hivi yana message ambayo nimemtumia, alikuwa nishamalizana kwa kuorganize na Kiss Daniel, anitumie nyimbo, hakutuma nyimbo. Kwa hiyo yeye anatakiwa atumie nyimbo, nitumie Kiss Daniel afanye nyimbo.
Wewe ndio umemtumia Mavoko? Unasema umemtumia message.
Yeye anajua kila siku, na yeye ndio mtu ambaye akitaka kuongea na mimi anaongea na mimi anytime.
Oh yeah. Sasa kwa nini hajatuma ngoma?
Yeah, kwa hiyo sasa ndio maana nasemaje, narudia tena pale.
Inaonekana kama vile mkataba wake.
Sawa, kuna vitu ambavyo sijui, ndio maana nasemaje mpaka sasa hivi sijui malalamiko yake ni yapi. Lakini ukisema sisi tunamnyonya mtu au sisi kwa safari ile, kwanza hiko kitu ni hakiwezekani. Kwa sababu kwanza ukiangalia kwenye mkataba wetu Msanii anapata percentage kabla hata sisi ya kulipa kodi.
Oh yeah.
Sasa ukiona hapo nani ananyonywa kabla ya kukatwa kodi, ingekuwa tunakukata kodi tunakufanya nini, ndio ungesema labda namna gani.
Kile kinachobaki ndio nyie mna share sasa.
Sisi ndo tunakata kodi, tunafanya nini, tunalipa kila kitu, yeye anapata pale pale inapokuja.
Na kuinvest videos na nini audio.
Kila kitu ni double 100%. So wewe ukiangalia labda ananyonywa vitu gani, lakini mimi nadhani katika kauli ya unyonyaji iliyotoka kutoka BASATA labda haikueleweka vizuri. Kwa mimi nilivyomuelewa yule katibu wa BASATA alivyozungumza, alisema atapeleka mkataba ambao Rich Mavoko anaulalamikia, ataupeleka katika ile kamati ambayo ya waziri iliyotengenezwa kuangalia kama kuna mkataba wa kinyonyaji. That is what he meant. Ndio alichomaanisha.
Kwa hiyo kuna kama vile kuna mchakato unaendelea kwa
Labda sisi ndo tunanyonywa ule ule mkataba. Itatoka labda sisi ndo tunanyonywa, tunataka tudhulumiwe hela yetu tuliinvest.
kwamba nyie toka mmeinvest kwa Mavoko hela imesharudi
Bado haijarudi hata robo.
kama kiasi gani hivi?
Kwa sababu at the end of the day unaona kabisa video za investment za video. Kwa sababu haviwezi vina vote vinaonekana, havifichiki na gharama zake zinajulikana. Kwa hiyo at the end of the day tunaweza kuzungumza hapa tu, mimi nadhani tungewaacha BASATA waweze tukae nao kikao, alafu ule mkataba utoke, alafu ndio uangalie nani ananyonywa mwenzake, nani anamnyonya mwenzake, nani anataka kumdhulumu mwenzake, nani anataka kudhulumiwa. Mimi nadhani ningekaa vizuri zaidi. Lakini at the end of the day mimi nathibitisha Rich Mavoko bado ni msanii wa WCB na pato lake bado linaingia WCB na hela zake zipo WCB kama kawaida.
Sawa.
Kama kwenye sehemu ambayo ya makato ambayo anadaiwa atakatwa vile vile, procedures zinaendelea vile vile kama kawaida.
Akitaka mwenyewe kuondoka,
Aya, anafuata sheria ambazo zinaandikwa kwenye mkataba.
kwa nini hajatoa ngoma muda mrefu? Na hapo unaniambia kuna collab ya Kiss Daniel, ni msanii mkubwa sana.
Ndio maana nasemaje, ngoma zote anatakiwa kila kitu ziko yeye mwenyewe. Sasa siwezi kuingia mimi studio nikarekodi. Sasa mimi nitaingia, hey yo, mi Rich Mavoko hapa nini na nini namwakilisha. Siwezi sasa, nitafanya wewe.
Salamu au hapa inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inawezekana hichi ambacho kinaendelea ndani ya WCB ndio maana watu hawaelewi.
Nitakuwa namwakilisha sasa. Yeah.
Rich Mavoko alikuja hapa Novemba ngapi ile, sio Novemba 4, Novemba mwaka jana Disemba. Na hichi ni moja kati ya kitu ambacho alikiongea. Listen to this one. Huenda ikawa ni sababu.
Okay.
Mavoko, kwenye birthday ya Diamond ulishare feelings zako, ukaandika ujumbe fulani hivi mrefu na nini, na umeanza kufanya kazi na Diamond, umeingia WCB na umefanya kazi na Diamond kwa muda sasa toka mwaka jana June 2 ile officially umekuwa introduced, ikatoka imebaki story na nini.
Yeah. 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 Yeah.
Kufanya kazi na Diamond, umeona ni mtu gani baada ya kuwa unafanya naye kazi, ukiachana na zile story ambazo mwanzo zilikuwa nyewe wawili mnashindana, kuna stories za like kufunikana and stuff like that, lakini sasa hivi upo naye karibu muda wote na unafanya naye kazi, umeona ni mtu gani na mpaka ile siku ya birthday ukaamua kushare feelings zile na kusema ni mtu poa sana na nini na anatia nguvu kuweza kufikia malengo and stuff like that?
Yeah. Ilikuwa ile tulikuwa tunaongea tu mimi na yeye siku zote, kwa sababu yeye neno lake la mwisho nakumbuka kipindi natoa Kokoro nilinyamaza kidogo, kama unakumbuka.
Yeah.
Natoa Kokoro nikanyamaza kidogo. Hii issue ilimuumiza yeye kwa upande wake, kwa sababu yeye alikuwa na mipango fulani tofauti na mimi. Alikuwa amepanga baada ya Kokoro nitoe ngoma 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 iwe back to back, hata nyimbo kama nyimbo 5 hivi alisema.
Back to back. Pachafuke.
Na mimi nilikuwa kwenye situation tofauti kidogo, nimeshindwa kurekodi nyimbo nyingi kwa kipindi kile. Nilikuwa kwenye mambo yangu fulani tofauti, familia nini. Saa hiyo aliniita akasema, unajua mtu wa kwanza ambaye sisi, yani anaamini yeye mtu wa kwanza ambaye anaweza akafanya kazi yake kwa nzuri ni, yani meneja wa kwanza ni msanii. Kwa sababu wewe ndo unamwambia meneja kwamba sasa hivi nataka nifanye, mwaka huu nataka nifanye show kubwa. So kabla sijafanya hii show kubwa mwezi wa 12, basi nataka ni release nyimbo hizi 5 kwenye mwaka huu au nyimbo hizi 4.
Yeah.
Na naamini nyimbo hizi ni kubwa, tupange promotion iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Baada ya kufanya show hii najua nitakuwa katika peak fulani. So baada ya hii show nataka nifanye show tena fulani fulani, au nataka nifanye kitu fulani. Kwa hiyo wewe ndo wana dila yetu, japokuwa sisi anasema wao wenyewe wana vitu vyao wanaweza kaongezea, lakini mtu wa kwanza mwenye mawazo makubwa ni msanii, kwa sababu wewe ndo unaona future yako nataka kwenda wapi.
Yeah.
Wewe usiwe kusema nataka kuwa star, nataka kuwa star kivipi sasa? Umeelewa sijui?
Kwa hiyo ngoma zikawa zitoki na nini?
Tuliongea vitu vingi vingi, vingi vingi. Hiyo hii ilinipa hasira ikanifanya we. Sita masiara. Ndio akatokea masheri, marudi, wanakutamani, magoma kibao ambayo atakuwa anatoka sasa hivi.
Yeah.
Ni ngoma ambazo nisharekodi nyuma. Kwa hiyo sina
Ambazo Mondi alikutia hasira.
hasira ya maneno tu, mtu anakuambia ukweli kwamba mwanangu hapa sasa inabidi sasa hivi tuweke tu, wewe unabidi upige pige, wewe upige tu mangoma yako, yani hatutaki kukuwekea limit kwamba sijui tuwe nyimbo nne ngapi.
Yeah.
Unapoweza kuwa na ngoma kali inabidi iende, kwa sababu Tunaamini kipaji chako na tunaamini tunaweza tukapata pesa nyingi kuliko hizo nyimbo unazozifungia ndani au unakaa nazo ndani. Yeah.
Okay, sasa back to my question. Mondi ni mtu gani? Vile ambavyo ulikuwa kabla hukukuwa naye, yani mkufanya kazi pamoja, zile stories za nyuma kidogo na sasa hivi upo naye,
Sema mtu gani?
yani wa aina gani? Unajua kuna ile picha ambayo mwanzo tulitengenezewa Rich, like you guys mna matatizo and stuff like that.
Kwanza yeah, kabisa.
Sasa hivi umeanza kufanya naye kazi na mpo pamoja na amekutia ushauri kama huo hapo.
Yeah. Mondi ni mtu ambaye kwanza anapenda watu wengine pia wapate. Sio kupitia yeye tu, hata kama sio kupitia yeye, anasema ili mradi kila mtu apate, lazima kila mtu ajisukume. Umenielewa? Anakutia ndimu ya kwamba inabidi wewe mwenyewe kwanza ujue unaenda wapi ili watu uende nao.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye eti ujue unaenda wapi afu mtu anakuambia umwambie na mtu twende. Yeah, ni mtu ambaye anapenda sana kuongea masuala ya kazi muda mwingi, na ndio maana sometimes naweza hata nikamkimbia. Unajua kwamba mimi sijakutana naye hata wiki mbili.
Unaweza kukaa wiki bila kukutana na Diamond.
Sijakutana naye kwa sababu nilikuwa kwenye mashosho pia, na nilivyorudi akawa ametoka. So hata jana alivyorudi juzi akaniambia wewe uko wapi nje? Nikamwambia niko zangu mazoezini.
Yes, hiyo ilikuwa ni Novemba 15 mwaka jana.
Nadhani majibu yote unayo.
Ambayo ni yapi? You can break it down.
Okay. La kwanza,
Mimi hapa nilikuwa na mambo mawili, maswali mawili. Moja anasema alikuwa anamkimbia Mondi like 2 weeks na alikuwa akikutana na Mondi anamtia urekodi ngoma na vitu vya namna hiyo na nini na nini na nini, lakini pia anasema kuna matatizo ya kifamilia. Sasa majibu gani ambayo yapo hapa?
Mimi nadhani kitu kimoja hapo kwa msanii ndio meneja namba moja wa kwake mwenyewe. End of the story. Hayo maongezi yote mengine wala haina maana. Ushaelewa vizuri? Msanii ndio namba moja meneja wa yeye mwenyewe binafsi. Kwa sababu meneja unapompa kazi, unampa kazi, unamwambia bwana mimi nataka kitu changu kifanyike hivi na hivi na hivi na hivi. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa watu waelewe kwanza, kitu cha kwanza.
Yeah.
Ambayo msanii mwenyewe hambo yako ile unavyoifanya, nguvu yako ya kazi unavyoengage, ndipo unaweza kukusaidia.
Oh yeah.
Lakini usitegemee tu kukaa nyumbani. Lakini nikaelewa kuna wakati hapa Mungu amlaze mahali pema, sister yake alifariki na yeye mwenyewe alisema kuwa hakuwahi katika familia hawajawahi kupata msiba, na ile kitu kilimchanganya vizuri sana, na alikuwa hayuko sawa, which tukaelewa hiyo kitu.
Hayuko sawa. Yeah. Na hapo ndio ilikuwa swali langu kwamba kama msanii ana matatizo na anashindwa kurecord studio, kwa hiyo lebo iko kwa ajili ya kuangalia biashara tu, haiangalii utu.
Yeah. Yeah. No, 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 hapana, hiyo inaeleweka. Ndio maana nasemaje, at the end of the day tulielewa ule msiba na nini na nini, kwa hakuweza katika nini, katika kufika pale. Lakini meantime hapa juzi juzi yuko tayari kurekodi video na nini. The next thing Dabwita to discuss ambayo video na director nini, asa budget haitoshi. Nikamwambia njoo basi to discuss, akasema mimi wewe ongea na director. Ndio hiyo simu ya mwisho mimi na Rich Mavoko kuongea nayo.
Ambayo ilikuwa lini hiyo?
Actually kama mwezi uliopita hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Kuhusiana na hii sasa ya Kiss Daniel au ni ngoma nyingine ile?
Ni ngoma nyingine ambayo tayari hata ninayo hapa, lakini siwezi kukupa obviously.
Yeah.
Lakini hiyo confidential kwa sababu ilikuwa tayari iweze na bonge la nyimbo actually.
Still iko confidential na nini?
Kwa hiyo sasa haiwezi kutoka bila video kwa sababu naye alikuwa hataki kutoa nyimbo audio bila video.
Kwa nini sasa hazitoki? Yani kwa nini hizo ngoma hazitoki?
Kwa hiyo obviously tunaheshimu msanii anaposema, ndio maana nakwambia msanii namba moja manager yeye mwenyewe.
Yeah, kwa sababu watu wengine wanaamini kama vile Mavoko ni kama vile anabaniwa, anakatazwa kwamba Harmonize anaweza akatoa ngoma, Lava Lava akatoa ngoma, MBOSSO, lakini yeye amechacha, amebakia na ile rudi.
Hamna. Hapana. Wote hata hamna. Kila mtu anaruhusiwa kutoa ngoma anytime anavyotaka.
Ile Happy imetoka kwa mipango gani? Kama unasema ni channel ambayo bado iko under WCB.
Exactly, yeah. Sasa yeye ndo ameamua kutoa, sasa ndio hiyo nakwambia.
Imeliki ile imelikishwa au vipi?
Sasa ndio sielewi. Sisi tumeiona amepandishwa na actually ameenda kubadilisha hadi YouTube account password, lakini at the end of the day revenues haziwezi kwenda kwake kwa sababu registered kule lazima awe na termination contract ya nini? Ya WCB ndio iweze revenues zikamishwa kutoka kwake. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kunaonekana pia kuna wasanii kama vile ndani ya WCB hawana mkataba, akiwepo Harmonize, Lava Lava, MBOSSO, ukiachana na Mavoko peke yake ndio inadaiwa na mkataba. Ina ukweli kiasi gani?
Hapana. Hapana. Ama nani MBOSSO amesainiwa na babake na mamake akiwepo pale.
Yeah.
Harmonize amesha sign wote. Nadhani Rayvanny amesha sign, lakini obviously kila mtu ambaye anakuja kusaini lazima awepo na mzazi wake.
Oh yeah.
Asiseme tu ameshawishiwa huku huku tu mmeishi kimtaani na nini na nini. Kwa hiyo wote wamesainiwa.
Oh yeah.
Yeah.
Anyways, right about now ngoma gani nyingine ya tatu naibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Hiyo ya ngapi hiyo?
Ya tatu hiyo.
Ya tatu. Actually ya tatu, twende kwenye chombo.
Oh yeah. Vanny Boy.
Viva ni boy, yeah.
Mshindi wa BET.
Yeah, definitely. Hii tusipotoshane na watu wengine wanasema wananyonywa. Kuna Afrima ametangaza leo wasanii wa kiume wote kutoka Tanzania ni wa WCB actually. So congrats for that.
Oh, yeah. Hiyo kwenye category ya male lakini.
The male ndio. Na wasanii ambao walikuwa nominated actually.
Okay, kwa sababu pia nimeona kuna Dimples nadhani yuko nominated lakini sio nadhani kwenye category hiyo.
Kwa hiyo male, male East Africa, yeah.
Oh yeah, ya kizazi sana hiyo.
Yeah. Ndio.
Tumalizie hapa kwenye issue ambayo inaendelea WCB. Umesema kwamba Mavoko bado yupo WCB.
Yes sir.
Lakini kuna watu ambao pia wanasema Mwarabu Fighter, the official bodyguard wa Diamond Platnumz, pia naye kama hayupo sasa hivi WCB. Hii na yenyewe ni kwamba yupo au hayupo?
Kwa kweli kwenye swala hilo sio sekta yangu, siwezi kuiongelea vizuri zaidi, lakini Diamond ni msanii wangu, lakini kuna sekta kila mtu ana, kuna hapo ningeweza kumuuliza labda nimpigie simu Makame nimuulize bwana Makame, Mwarabu yupo kwenye kitengo hayupo?
Lakini Diamond ni msanii wako, right?
Hicho kitu au Momo nimpigie. Kwa hiyo at the end of the day lakini najua kwa muda huu hayupo.
Kwa muda huu hayupo.
Hayupo, yeah.
Yuko kwenye suspension kwa muda fulani.
Yeah, I mean, lazima kila sehemu kuna utovu wa nidhamu. Mtu akiwa hafati protocol za kazi lazima anakuwa lazima asiwepo kazini ili aweze kuwa awajibishwe kidogo.
Oh yeah. Sawa.
Yeah.
Moja kati ya attacks ulizokuwa unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii au watu kukushambulia kwenye mitandao ya kijamii Sallam, ni kuhusiana na wewe jinsi ambavyo una manage Diamond au jinsi ambavyo unaweza ukawa unafanya kazi na Diamond, ya?
Yeah.
Inaonekana kama vile unamrubuni Diamond, sijui sio kumrubuni, nadhani ni sahihi, kama humsimamii hasa. Kuna promo fulani ilikuwa inaenda ya Wasafi TV na kama kawaida baadaye tukaja tukaona screenshot ambayo ilikuwa iko kwenye Snapchat ya Zari, akaandika kwamba some managers need to do quality assurance before their artist utter nonsense for the public.
Yeah.
Baadhi ya mameneja inabidi waangalie au wadhibiti, wahakikishe wasanii wao wako sawa kabla hawajaongea chochote kile kwenye jamii. Na watu wakaanza kusema wewe ni mtu ambaye ndo una bad influence kwa Diamond, kumisbehave, kutoka na totals, sijui kufanya nini, na hata sometimes inaonekana kama vile kulikuwa na kibifu cha chini chini fulani hivi wewe na Zari.
Yeah.
Na hizo ni attacks nyingi umekuwa unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba mipaka yako ya Diamond ni unakuwa na hiyo bad influence kwake, unashindwa kumweka sawa kwenye mstari mpaka labda Zari anaweza kawa anahisi hivyo na kushare vitu kama hivi mpaka watu wanahisi kama vile wewe na Zari hamko sawa.
Labda yeye kwa maono yake, lakini kwanza cha kwanza mimi na Zari hatuna tatizo kabisa. Sijawahi kuwa na tatizo na Zari kabisa. Ni mmoja wa washikaji zangu kabisa.
Oh yeah.
Na mostly hata kama deal zake anaweza kapata, ana mikataba anaweza kanitumia mimi, bwana naomba niangalizie hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo nadhani hiko kwanza kwangu hakipo, lakini obviously kwa lifestyle ambayo labda mimi nayoishi labda inaweza kuwa inachochea vitu vingine, but that's my lifestyle. Siwezi kubadilika eti kwa sababu Diamond ana matatizo yake na familia yake. Yaani kila mtu anaangalia familia yake. But at the end of the day tunaweza kumwambia bwana, angalia kitu fulani katika familia yako, hiki na hiki na hiki. Obviously lazima tunaambiana hicho. Lakini siwezi kusema eti nibadilishe maisha yangu mimi nayoishi kwa sababu fulani lazima nikafa. Hapana, kila mtu na maisha yake. At the end of the day kila mtu akifeli anafeli kivyake. Lakini at the end of the day sisi tunaishi kama team na mtu anapokosea kweli tunashauriana. Lakini nadhani kutokana na mtafaruku aliokuwa nao hapa kati, labda ndio maana aliamua kuandika hivyo. Kwa hiyo na yeye hakutuataki sisi, at the end of the day alimwataki mpenzi wake. Kwa hiyo vile vitu tunakuwa sisi tunajiepusha navyo. Kwa swala la kifamilia mara nyingi tunajiepusha, tunachangia tu mawazo, lakini tunakuwa tuna stay far away. Yeah.
Oh yeah. Hauna chochote ambacho una play part kwa Diamond as far as familia yake, mahusiano yake na vitu vya namna hiyo?
Most definitely I don't do anything.
Oh yeah.
Yeah, moyo ya kushauri tu bwana hiki na hiki. Akichukua sawa, akikiacha sawa.
Hata taarifa za kwamba kuna ndoa yeye na Zari mwaka huu anytime soon inaonekana kama wamerudiana hivi kimya kimya.
Na kwa hiyo siwezi kuongelea kwa sasa hivi, lakini nilikuwa najua kabisa kuna na mpango wa ndoa mwaka huu.
Okay, manake kwenye post yako ya Agosti 9 mwaka jana ulipost picha ya Zari na ukasema the chosen one.
Actually mimi ndo nilitoa jina hilo. Yeah, so definitely kwa sababu niliona ndo kwa sababu niko na Diamond kwa muda mwingi na ndo na kitu ambacho anachokifanya, obviously nikaona yeye mwenyewe muono wake ndo ulikuwa ndo huo. Kwa hiyo ndo maana nikasema nadhani ndio hiyo post yangu ya kwanza ni kuongelea masuala ya mapenzi ya Diamond.
Yeah.
Zaidi ya hiyo sinaga nyingine. Yeah.
Oh yeah. Sawa. So right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
Obviously because actually sasa hivi nafanya kazi na Navy Kenzo and the song Fella actually is the big track.
Yeah. Yeah.
Yeah, I mean it's banging na kokote likipigwa lazima liamshe popo. So obviously Fella.
Hatari sana. Wameshinda sana kwenye this record, man.
Yeah, Navy Kenzo. Yeah.
Kwa mara ya kwanza Navy Kenzo alikuja hapa kwenye The Playlist na alituelezea plan yao ya kufanya kazi na Sallam, na nadhani hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinatokea na ni vya kizazi sana. Sallam, kulikuwa na ile plan ya kwenda South Africa kwa ajili ya birthday ya Tiffah, na uliposti ukasema kwamba Kwenye wale watu 30 wale, hata kama Diamond amenitag mimi, mi tayari nina kidate pale mmoja, kwa hiyo amebakia 29.
Yep. Yep.
Lakini baadaye tena hiyo safari haijatokea tena, na inaonekana sasa hivi kama vile kuna kanuni, kuna vibali inabidi uchukue BASATA ndio uweze kutoka nje, na watu wakahisi labda mlinyimwa kibali, na pia nyewe mnatajwa WCB hamna ushirikiano wa karibu sana na BASATA, especially kwenye kufuata hizo kanuni, kwa sababu kulitokea pia kuna safari moja hamkuwa mmefuata kibali, ikabidi iahirishwe na vitu vya namna hiyo. Kwa nini hamfuati kanuni za BASATA na kutokwenda kwenye birthday ya Tifa South Africa? BASATA ina play part kwenye kibali?
Okay, BASATA play part kwenye hiyo swala la birthday. Hayo ni maswala tena ya kifamilia, narudi pale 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 kama wameamua kuahirisha, lakini ilisema tarehe ngapi? Birthday ni tarehe 10 na leo ni Wednesday.
Leo 15.
Birthday tarehe 18. Sasa sielewi, kwa chochote kinawezekana, but still we have 2 days. Kwa hiyo kama safari ipo hamna, lakini ilikuwa safari iwepo tarehe 17 which is Friday na party hiyo tarehe 18. So we still have 2 days.
No, mchakato yani kama uonekani hivi yani
Che. Sasa mchakato unaonekana vipi? Si una party tu unafanyika tu.
no, kwa sababu wewe uliposti, Diamond akaposti, nadhani na watu wengine wakaanza kuposti.
Sasa unataka kideti changu ukione au?
No, yani kama imezima.
Kwa hiyo, siwezi, ndio maana nazungumza at the meantime, kama kuna masuala ambayo yanaendelea kifamilia, wana plani zao ili iweze kufanyika siku hiyo, tunasubiria tuone. Lakini ndio maana narudia tena, nitapata majibu.
Tutapata majibu.
Ikipita tarehe 18 ukiona haijafanyika, naomba niulize hilo swali.
Itakuwa ni mambo ya
Na swala kusema tushirikiane na BASATA, hilo itakuwa ni si la kweli. Na sisi BASATA tunashirikiana nao sana. Kuna vitu ambavyo vinatokea bahati mbaya, kama kupitia kibali au namna gani, lakini ukiangalia wasanii wetu wote wamerejista BASATA na hamna yeyote ambaye hajawahi kurejista BASATA.
Yani yeah.
Hata juzi hapa kati ilisemekana kuwa Richard Mavoko ndo alienda BASATA akajisajili. Hapana, Richard Mavoko ashasajiliwa BASATA kupitia WCB.
Muda mrefu eh?
Actually mwezi wa 7 mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Kusema kushirikiana ni kwa sababu gani?
Yeah.
Yani mmekuwa mnashirikiana nao kwa mambo mengine, lakini hili la kibali hili ndio ile kama vile hamkuweka ushirikiano. Na nadhani kuna moja kati ya story iliwahi kutoka na ikasema kama vile kwamba Diamond inabidi alinyimwa kibali ili awe kama ndio mfano bora. Kwa hiyo pale hakukuwa na ushirikiano, wakati siku zote mmekuwa mna ushirikiano na BASATA.
Hapana, mimi naweza kusema kuwa BASATA wanashirikiana sana na sisi. Hata tu kibali kilipozuiliwa airport haikuwa ni BASATA, ilikuwa ni immigration.
Oh yeah.
Yeah. Lakini asubuhi ile ile BASATA walituonyesha sisi ushirikiano mkubwa sana hadi kwenda kuweza kupata kibali na kusafiri siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kusema tushirikiane na BASATA itakuwa ni uongo, lakini BASATA wanashirikiana na sisi sana, na hasa tunapokuwa tuna shida na wao, kuna vitu ambavyo vinahitajika. Kuna wakati alinipigia simu katibu akaniambia kuna show Seychelles kama sikosei na nini, walikuwa wamecontact na wao. Kwa hiyo mawasiliano tunakuwa tunawasiliana sana. Kwa hiyo hitilafu za hapa na pale zinatokea na tunaomba msamaha panapokuwa na kasoro.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Na hizi kanuni za vibali na nini, lazima uwe na kibali na vitu vya namna hiyo, mnaenda nao sawa?
Yeah, obviously kila kitu kinaenda sawa. Unajua kila kitu unatakiwa uelewe tu kuwa kuna makubaliano ambayo hii inawezekana, hii haiwezekani. Kuna sheria zimewekwa, lakini sio kama huwezi kwenda kujadili. Kuna uwezo wa kwenda kujadili. Bwana, mimi swala langu okay, sina kipato hiki lakini na kipato hiki. Unaweza kwamba unatokea milioni 2, kumbe hata hiyo milioni 2 ni kwa sababu ya kulipa kitu fulani. Labda uwezo wako una uwezo wa kulipa hata shilingi 10,000 kwa income yako ambayo inaingiza na kibali ikapatikana, ukaendelea na shughuli yako.
Na vitu vikaendelea.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hivi Sallam, inabidi tumalize ngoma ya mwisho, lakini kabla hujaenda kumaliza ngoma ya mwisho, time hii hapa ni maswali ya yes no ndio au hapana, au sio?
Yeah. Yeah.
Yes. Ni kweli unamrubuni Diamond?
Hapana.
Ni kweli Zari na Diamond watafunga ndoa mwaka huu?
Sijui.
Ni kweli Diamond na Wema wanatarajia ndoa?
Sijui.
Ni kweli Diamond na Hamisa Mobetto wanatarajia ndoa?
Sijui.
Diamond na Zari wamerudiana kimya kimya?
Sijui.
Diamond ataachia kolabo yake na Rihanna?
Ndio.
Diamond ana kolabo na Drake?
Bado.
Utafunga ndoa?
Ndio.
Utafanya kazi na Mavoko kama SK kama akitaka asiwe chini ya WCB?
Hapana.
Utafanya kazi na Mavoko kama SK kama akitaka asiwe under WCB?
Hapana.
Sawa, ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini, na kama una chochote unataka kushare?
Bwana, ngoma ya mwisho, kwa sababu sasa hivi tumeanzisha mashindano ya studio. Kuna studio Mendes Studio na kuna Madale Studio. Kwa hiyo Mendes Studio ndio imetoa nyimbo ya Jibebe.
Yeah.
Ya ndio nyimbo yetu ya kwanza. Kwa hiyo tunategemea Madale Studio nao watoe nyimbo yao hivi karibuni.
Wajibu.
Yeah, kwa hiyo nyimbo hiyo ilirekodiwa nyumbani, Jibebe. Kwa hiyo let's listen it.
Sawa, kama kuna chochote unataka kushare kwa fans?
Nachoomba kwa tuendelee kusapotiana kwa kazi na tusiwe tuna hype vitu ambavyo sio vya kweli, na ukisema Kwa watu ambao wanapenda kuongelea vitu fulani kwa sababu ya kushusha mziki au kusema hivi au fulani ashuke au nini, mimi nadhani hilo sio la kweli. Na kimziki kabisa ukisema fulani ananyonywa au WCB mtu ananyonywa, there's no way unaweza kutungilia ongelea mfano wa wasanii ambao waliendelea bila kuongelea wasanii wa WCB. Kwa hiyo nadhani iko kitu kiko wazi na nadhani ikiweze kuangaliwa na kwa watu wote, na tuweke ushirikiano, tusapotiane na tuweke nguvu moja, kwa sababu mziki tunatakiwa uendelee mbele na sio kwa WCB tu, kwa wasanii wote, industry yote, kwa sababu industry yote ikiendelea ndio mafanikio yanapatikana kwa presenter, kwa ma TV, kwa kila kitu, kwa ma dancers na managers and everywhere.
kwa industry yote, Ya kizazi sana. So bottom line leo kwenye interview yetu ni kwamba Mavoko bado yupo WCB.
Definitely yuko WCB kimkataba, na kama kuna matatizo yoyote BASATA wataongea siku ya kikao chetu na Rich Mavoko tutapokaa naye.
Ya kizazi sana. Thanks for your time.
Thank you.
The Playlist.